Nimeandaa mchele kilo 100, mtagawana mama zangu. Nimeandaa unga zaidi ya kilo 175, mtagawana mama zangu. Nimeandaa tambi za kutosha, mtagawana mama zangu. Nimeandaa maharagi ya kutosha, mtagawana mama zangu. Na kama kuna watu wengine hawapo hapa, wenyewe mnawajua, na chakula hichi kitabaki, mimi sihitaji hichi chakula kibaki hapa nyumbani kwangu. Kama chakula kitachobaki hapa nyumbani na nyie mnawajua kuna wajane wengine hawajafika hapa, mnaweza kukichukua hicho hapo chakula na mkawapelekea. Lakini sadaka, kazi ya sadaka kubwa, ukibeba kwa niaba kumpelekea mtu, natakiwa ufanye nini? Umfikishie mlengwa. Ukila wewe Mungu apendi. Nawashukuru sana mama zangu, na endeleeni kusimama na mimi kijana wenu Bihimba Nasoro Mpaya. Na mimi ninawaahidi sitawaangusha, kwa sababu sio mtu wa bla bla, sio mtu wa bla bla, sio mtu wa maneno mengi, sio mtu wa mbamba. Manake mmempata kijana sina nashukuru mama zangu.
Mimi naitwa Dr. Sudi, ni Chief Admin wa Kivule Maendeleo Kwanza, tukiwa na ndugu yangu Bwana Nasoro Mpaya, lakini pia tuko na mjumbe wetu, mzee wetu hapa. Lengo kubwa la kuitana hapa, tulikusudia kutana na wajane na wazee pia kwa ajili ya kutakiana Ramadhani njema. Tukiwa katika siku ya pili mapema sana, basi kile kidogo ambacho tumejaliwa na mwenzetu vile vile Bwana Bihimba amejaliwa na kuona ni vizuri kukutana katika familia, kutia baraka katika mji wake. Basi kubwa hatuna zaidi ya hayo, ni kwa ajili tu ya hiyo. Kwa hiyo tutakwenda tutagawana kile ambacho tutakuwa tumejaliwa.
Ben A. Shemagonga ni mjumbe shina namba 12. Nashukuru sana kwa msaada wenu ndugu zangu. Tunaomba Mungu awajalie heri na nyinyi muweze kutoa zaidi ya hiki.
Naitwa Rehema Saidi Mfaume. Kwanza kabisa napenda niwashukuru nyinyi wote mlioitikia wito wa kuja hapa kwa ndugu yetu Bihimba Nasoro Mpaya na kuja kupokea sadaka yake ambayo ameiandaa kwa ajili yetu. Ni jinsi gani ameguswa kuyakumbuka makundi haya mawili, makundi ya wajane na watu wanaoishi na ulemavu. Kuna watu wengi sana ambao wana pesa lakini pesa zao wanazitumia kwa njia mbalimbali, hawayakumbuki haya makundi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru sana Bihimba Nasoro Mpaya, na vile vile ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie baraka ili kesho na kesho kutwa tupate zaidi ya hapa.
Naitwa Mwafaraja Selasela, natokea mtaa wa Kwapengo Kivule. Leo tumekuja kupokea msaada ambao ametupa ndugu yetu Bihimba. Kiufupi mimi sio mjane, lakini mamangu mjane. Kwa hiyo moja kwa moja mamangu alipopata taarifa hizi akasema, mwanangu nenda ukaniwakilishe kwa sababu mimi leo sitoweza kutoka, ana shughuli nyingine. Kwa hiyo sasa tunashukuru kwa sababu sasa hivi hali ni ngumu. Vijana tulitakiwa tuwasaidie wazazi wetu, lakini tunashindwa. Lakini kijana mwenzetu amejitahidi, leo amekuja kuwapa mama zetu kidogo ambacho alichonacho. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akuzidishie, na sisi Mwenyezi Mungu atupe ili tuweze kuwasaidia mama zetu, lakini na mama wenzetu ambao hawana uwezo wa kujitegemea. Asante.